Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena, tunaenda kujifunza, tunaenda kukumbushana jinsi ya kuweka nywele katika hali nzuri, katika hali yenye ubora, katika hali isiyosumbua katika nywele zetu. Leo ni siku ambayo tunaenda kujifunza jinsi ya kukaza nywele ambazo zinakuwa zinapukutika sana, zinakatika nywele. Kwa mfano nywele inaonekana ni nywele nzito, ni ngumu, lakini ukichana inaachia kwenye kitana sana. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo ni mafuta ya Baby Johnson ambayo ni mafuta ya maji kama haya jinsi yanavyoonekana, na kitu kingine tunatakiwa kuwa nacho ni mafuta ya nazi, mafuta ya minara kama haya. Pia kitu kingine ni tangawizi kama hii. Nitaenda kueleza kitu kimoja baada ya kingine jinsi ya kukitengeneza kwa ajili ya kupata steaming ambayo ni ya nyumbani, kwa kujaza nywele yako, kwa kuifanya nywele yako isikatike, kwa kuzuia nywele yako, kwa kuifanya nywele yako pia iwe imara zaidi. Hivi ndio vitu ambavyo ni vya muhimu sana katika steaming yetu ambayo tunaenda kutengeneza. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu zaidi ni mafuta haya ya Baby Johnson. Haya mafuta ya Baby Johnson pindi unapopaka hata kichwani, nywele yako inafanya kuwa ngumu na yenye kukakamaa. Lakini pindi unapokuwa unatumia katika steaming yetu ni kwa ajili ya kuzuia nywele isikatike zaidi na kuikaza nywele yake iwe imara isikatike katika hata pindi unapokuwa unaichana. Kitu kingine ni mafuta haya, mafuta ya minara. Haya mafuta ya nazi yanatumika kwa ajili ya kukuza nywele na kujaza nywele yako vizuri na kuifanya iwe ndefu zaidi. Na pia kitu kingine ambacho tunatakiwa kuwa nacho sana sana na ni important zaidi ni tangawizi kama hii. Tangawizi inafanya nywele yako inajaa. Tangawizi pia inafanya nywele yako inakuwa ngumu. Tangawizi inaifanya nywele yako kuzuia kukatika ovyo na kutokuwa kama na kutokuzuia kuwa nyepesi. Tangawizi ndo kazi yake katika nywele, inajaza nywele, inazuia nywele kukatika na pia inaikaza nywele. Jinsi ya kufanya steaming yako ukiwa nyumbani. Chukua tangawizi yako kama hii, imenye. Baada ya kuimenya, isage kwenye blender. Ukishaisaga kwenye blender, ichuje juisi yake ile. Juisi ndio tunatakiwa kuitumia. Baada ya kuichuja juisi yake, utachukua Baby Johnson kama hii, utaweka vijiko viwili katika mchanganyiko wako ambao utakuwa umeupata kwenye juisi ya tangawizi. Baada ya hapo tena chukua vijiko viwili vya mafuta ya nazi. Kisha changanya, hakikisha mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri. Baada ya hapo paka kwenye nywele. Jinsi ya kupaka mchanganyiko wako ambao utakuwa umeuandaa kwenye nywele, paka kuanzia juu ya nywele, kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kuhakikisha nywele zako zimeloana kabisa. Ukishamaliza kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, hakikisha nywele zako zinaroana kabisa. Steaming yako ambayo utakuwa umeshatengeneza, unavaa mfuko wako wa rambo ama kofia ya plastiki zile za kuogea, unakaa ndani ya dakika 30 ama 40. Hakikisha tu nywele zako zimepata uvuguvugu wa kutosha, kama vile unavyoingia stima. Unahakikisha lile joto limeonekana katika nywele, ndipo uoshe nywele zako kwa kutumia shampoo. Usisahau kuoshea shampoo kwa sababu shampoo ni muhimu pia, inafanya nywele yako inarutubika zaidi. Baada ya hapo, ukishamaliza kuosha nywele yako ukiwa nyumbani, ifute nywele yako kwa taulo safi. Hakikisha nywele zako zimekauka kabisa, ama zunguka zunguka zunguka, zikipigwa upepo nywele zako zitakuwa zimeshakauka. Chana nywele zako vizuri, bana nywele zako vizuri. Utakuwa hapo umeshamaliza steaming yako. Utaona nywele zako zilivyofanya reaction kwa wakati huo, zitakuwa zimeshajaa, zimerefuka, yani zimefanya vitu. Baada ya hapo tena kaa siku ndani ya siku mbili tatu hivi, weka steaming yako ambayo utakuwa umeshaitumia tena. Utakuwa nywele zako unazifanyia practice kama hivyo, zinaonekana vizuri kabisa na zenye kupendeza. Asanteni, hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kutumia mafuta ya Rose. Pia mafuta ya Rose tunatengeneza kwa mchanganyiko wa asili zaidi, kama hivyo tu yani. Fanya hivyo, tumia mafuta ya Rose, tumia steaming ya Rose, tumia steaming ya asili. Kuifanya hiyo yote ni harakati za kufanya nywele yako ionekane nzuri na yenye kupendeza. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Tuonane tena kwenye kipindi kinachofuata kwa ajili ya kuelezana kuhusu nywele. Ni nywele tu. Asanteni sana. Bye.